La samahani, nikusaidieje kaka?
Unajua haipendezi kwa mtoto mzuri kama wewe kuniita kaka. Kwani wataka kuninyima nini haswa?
Hamna, nimesema hivyo kwa sababu sikufahamu.
Okay, nimeeleweka. Sijui naweza kufahamu.
Kuna tatizo lolote kwani? Kwa sababu nilikuwa na haraka. Alafu unanisimamisha njiani na hauna la kusema.
Ni kufahamiana tu dada, hamna lingine.
Sawa, naitwa Zamda. Niambie una shida gani?
Ah, kusema kweli wewe ni binti mzuri sana ambaye sijaona mwingine kama wewe.
Samahani, kazini.
Ah, sasa mbona haraka binti, na bado hatujamaliza kuongea unaondoka?
Zamda, we Zamda,
Abe,
vipi? Mbona hivi tena? Kulikoni?
hamna kitu, nipo tu sawa. Karibu.
Ila we nawe umezidi, napenda kujipa mawazo sana.
Naona kitumbua kimeanza kuingia mchanga.
Kwani kumetokea nini haswa?
Zabron rafiki yangu ameniona na mwanaume njiani,
Makubwa, mwanaume huyo ni nani?
wala simfahamu. Sura yake ilikuwa geni kwangu.
Na umezungumza na Zabron toka huo wakati?
Hapana, sijaonana naye mpaka sasa.
Naomba ukaongee naye, la sivyo utatimba.
Sawa, nitamwona baadaye basi.
Mbona hana uvumilivu?
Sharti dogo tu na limemshinda.
Sasa utafanya nini? Utampatia nafasi nyingine? Kwa maana hata mimi amenichosha sana na vitendo vyake.
Wala sijui
Mama,
Poa. Ah, kaka, naona niwaache. Shemegi, tunaona baadaye.
kipenzi, nimekuja kuomba radhi.
kwa lipi hasa.
Najua chenye unafikiria, lakini si hivyo. Na yule kijana mimi simfahamu.
Au huyo ndiye baba Kijacho?
Zabron mpenzi, mbona ongea maneno hayo? Tayari nimekuambia yule kijana simjui.
Vyovyote vile, wewe rudi kwake. Mimi siwezi kuwa na mwanamke malaya.
Nini?
Zabron aniambia mimi maneno haya?
Ndiyo. Na nataka uwe mbali nami. Sijui umenisikia wewe mwanamke?
Naomba unisamehe basi, sitarudia tena.
Sikia wewe. Mimi huwa sijirudii. Nimekwambia toka. Ah. Nenda bwana.
Ee Mungu wangu, sasa nitashika njia gani? Sina mbele wala nyuma. Zabron ndo mwanzo amenikataa tena. Nani atailea hii mimba? Wazazi wangu hawajui chochote huko waliko. Nifanye nini? Ah, Mungu, naomba unipe mwangaza wa tatizo langu.
Fahim, mambo.
Poa sana Fatma. Samahani kidogo, nitakuzungumza naye. Fatma, natokea wapi jua kali hili?
Natoka zangu dukani.
Ah, okay. Fatma, najua wewe ni mrembo sana.
Asante.
Alafu nikuulize, ushakuwa na mpenzi hapa kijijini?
Mbona ghafla? Na kwa nini unaniuliza hivi?
Kwa uzuri ulionao, inafaa uwe na mtu.
Hapana, sina mtu kwa sasa, lakini akitokea sina budi kumwachia.
Kweli. Na akitokea mtu pengine kama sahihi, nasema nakupenda.
Nitamfungulia moyo. Alafu kwa nini leo unaniuliza maswali kama haya?
Tuachane na hiyo story.
Okay, sawa. Na vipi kuhusu Zablon na Zamda?
Mambo yao bado hajakuwa sawa, lakini hapo matumaini kwamba hivi karibuni kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, basi safi.
Ndugu yangu, kwa kweli sina matumaini kwa yule binti.
Usemayo ni ya kweli kaka.
Na vipi kuhusu yule rafiki yake Fatma? Ulizungumza naye?